Mkoa wa Katavi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka hiki mitatu imeweza kupokea zaidi ya bilioni 818.6 kwa ajili ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo kama ulivyoweza kusikia katika jimbo hili la Kavuu, basi zimesambaa katika majimbo yote matano ya mkoa wa Katavi kuweza kufanya kazi ya utekelezaji wa ilani. Naomba nikuhakikishie tu kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi wameendelea kunufaika na fedha hizo za utekelezaji wa ilani katika sekta zote. Zimeweza kuondoa changamoto na zimeweza kudumisha na kuboresha zaidi huduma, vitendea kazi, watumishi na maeneo mengine mbalimbali kama ilivyoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tangu Novemba 2020 mpaka sasa, jimbo la Kavuu limetekeleza miradi ya elimu yenye thamani ya shilingi bilioni 9.9. Kati ya hizo bilioni 6.8 zimetumika katika kujenga miundombinu ya madarasa, kukamilisha maboma, maabara na ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari Kibaoni, Kavuu, kwa maana ya shule za msingi Kibaoni na shule ya msingi Kavuu na shule ya msingi Chamalendi. Pale kuna shule mpya ambayo imejengwa, na kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kimetumika kugharamia elimu bila malipo, mitihani na kulipia posho kwa walimu wanaojitolea wa masomo ya sayansi. Kuimarisha utoaji wa elimu jumuishi kwa wanafunzi. Ndani ya jimbo la Kavuu kuna shule 27 jumuishi zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum na kitengo kimoja kilichopo shule ya msingi Majimoto. Jumla ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ni 219, yaani wavulana 133 na wasichana 86.
Ndugu wana CCM wenzangu, toka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ni miaka mitatu ile ile, tumepata mafanikio makubwa sana. Leo Mheshimiwa Geoffrey anawakusanya hapa kuwaambia utekelezaji wa ilani. Maana yake ni nini? Maana yake Mheshimiwa Geoffrey anamwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kueleza mafanikio kwa miaka hiyo mitatu. Mafanikio haya kwenye eneo hili yametokana pia na usimamizi na uwezeshaji uliotokana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yako mambo mengi yamefanywa toka ameingia Dr. Samia. Kuna yale aliyokuta kwa tabia yetu ya utekelezaji wa ilani. Yako mambo huwa yanavuka mwaka, kipindi, yale huwa yanaendelezwa na rais anayekuja. Ndicho alichokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuendeleza miradi yote ambayo haikuisha kufikia mwaka 2021. Mheshimiwa Dr. Samia amechukua ile miradi, anaendelea nayo. Kuna mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, reli ya kati na ile kuja kwenda Kigoma na nyingine kuja Mpanda. Inaendelea kujengwa na wakandarasi wao kwenye vipande vyote. Bado hii hapa kuja Mpanda. Anaendeleza ujenzi wa daraja la Busisi, miradi mikubwa hiyo, Magufuli Bridge pale Busisi. Mheshimiwa Rais anaendeleza kukamilisha ujenzi wa bwawa na juzi amewasha mashine moja, nasubiri mwezi wa tatu nyingine ili ingie kwenye grid ili kukatika kwa umeme kupungue kwa kiasi kikubwa. Hiyo ni miradi mikubwa na mingine mingi, ujenzi wa barabara zinaendelea. Kuendeleza sera yetu ya kuimarisha sehemu za kutolea elimu, afya na kila kitu. Hiyo Mheshimiwa Samia anafanya hayo. Nataka nimwambie Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipokuja hapa ameeleza mkoa huu toka ameingia Dr. Samia mpaka leo zimeshaingia bilioni 800. Bilioni mia ngapi? 818 kwenye mkoa huu. Kuna wilaya tatu tu, Tanganyika, Mpanda yenyewe na huku, lakini halmashauri hizo tano. Jambo hili ni kubwa na lenye mafanikio makubwa. Upatikanaji wa huduma za afya amesimamia. Na nyinyi mnajua zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya. Hapa tu hospitali ya wilaya.
Na Mlele ipo. Mheshimiwa Dr. Samia alichofanya si kutegemea hospitali moja ya wilaya, bali ameamua kila halmashauri iwe na hospitali yake. Hii si wilaya ya Mlele, halmashauri ya kutakuwa na hospitali yake na kule Mlele hospitali yake. Hivyo hivyo na maeneo mengine, Nsimbo, Mpanda mjini, lakini na Nsimbo hospitali yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia anajenga hospitali za halmashauri ya wilaya na tumeenda vizuri sana. Tuna za mikoa sasa, tuna hospitali za kanda kubwa zenye za kukaribia na hadhi ya hospitali za kitaifa na hospitali za kitaifa ambazo sasa zinaendelea kutoa huduma. Nataka niwaambie Watanzania wanakiamini sana Chama cha Mapinduzi. Watanzania wana matumaini na Chama cha Mapinduzi. Nyie ndio viongozi wenye dhamana kukisimamia chama hiki. Chama hiki kina historia. Historia yake ni ya kukuza uchumi, kuendeleza siasa safi na utamaduni wa nchi. Chama cha Mapinduzi. Lakini Chama cha Mapinduzi kinapendwa na Watanzania, kinaaminiwa na Watanzania kwa sababu kwanza kimeimarisha umoja tulionao. Lakini chama hiki kimesimamia amani ya nchi hii. Leo Tanzania imekuwa kimbilio la wale wote waliokosa amani kwenye nchi zao. Uongo? Uongo? Kila siku nchi hii tunapokea watu waliopoteza amani kwenye nchi zao. Lakini sisi tuko imara na ni chama ndicho kipo imara. Lakini Chama cha Mapinduzi kimesimamia utulivu wa watu wake. Utulivu, amani na mshikamano ni vitu ambavyo vimejengwa kwa muda mrefu sana. Msikaribishe kuvunjika kwa haya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, tunaviimarisha. Amani, utulivu, mshikamano tunaimarisha ili tuweze kwenda pamoja. Ndugu wa Tanzania, awamu yetu ya 6 imeendelea kusimamia haya na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi wanaendelea kuyasimamia haya, na ndio kwa sababu mpaka leo nchi iko tulivu. Kwa wana CCM, kuweni mstari wa mbele kusimamia haya: amani, utulivu na mshikamano.